Nadhani kama leo hii hata wa nani watu wa sheria wa Ulaya wanani wao ndio waniambia naweza nikasema, kwa sababu sikuwa nasema kitu chochote tena kufuatana na kusubiri Yanga anipe hakika yangu. Nalisubiri sana, viongozi wa Yanga aliniambia mambo mingi, nitasubiri nitasubiri, nikawasikiliza mpaka kuona kama yote ilikuwa nasemewa, walikuwa nasema bo au kamilisha au kamilisha. Sasa kwa kuona hii familia yangu ikasema hapana, hao watu iko sasa vile wanakudharau wakati weye uliwasaidia sana, ulisaidia sana. Na ile familia yangu wakasema, wakaamua sasa kwa kusema kama inafaa tukamate watu wa sheria, na watu wa sheria tuliwakamata watu wa sheria London England. Watu wa sheria London England ni watu wanatumika na matimu kubwa sana, wanatumika na Chelsea, wanatumika. Wale watu wakasema kama no, sheria inafaa kuonesha sheria, wakatuma mabarua FIFA, walituma mabarua yao na bon kufuatana na maamuzi. Leo kama nasema nisema sababu sheria ilishaamua, FIFA aliamua, na ndio maana anasema kama FIFA angeamua mngenisikia hata siku moja. Mimi nasema singesema hata siku moja. Leo waliamua na ile maamuzi ilishafikia viongozi wa mpira hapa Tanzania. TFF alipata nani sheria yenyewe ya maamuzi iliyotoka, na kwa kusema kama maamuzi iliyotoka ni ile wa jana, watu wa sheria wangu Ulaya wananitumia barua, wananipigia simu, wanashangaa kufuatana na sheria ilitoka. FIFA alishaamua maamuzi yake yote ya mwisho, waliamua na ile maamuzi. Sasa ndio watu wangu walishangaa kuona kama nani namna gani walituma barua, walituma mail ya kusema kama kuna timu inadaiwa na ile sasa watu wangu wa sheria walishangaa kuona kama walisema kama timu yoyote inadaiwa haiwezi kucheza ligi, haiwezi kucheza ligi. Na wakati barua ilifika, ligi ilikuwa karibu siku 4-5 ligi haianza. Sasa mie swali yangu ni hii, wana Yanga wote wenyewe watasikia. Nalisumulia na viongozi wakubwa wa Yanga wengi, nikawaambia mimi napenda Yanga sana, siwezi tafutia Yanga tatizo yoyote yoyote. Nikawaambia vile mara nyingi mara nyingi. Leo hii mwana Yanga wowote mwenyewe anasikia maneno kama hayo, Zahera alijitolea kwa timu hii kufikia fasi iliyofikia. Nauliza swali moja tu, wanayanga wote, washabiki, wananchi wote wenyewe kusikia hii, waulize wale viongozi, sababu gani amumpe Zahera pesa yake? Sababu gani? Na hakuna kuwa kocha wowote duniani mwalikia Yanga mwenyewe alifanya kazi mimi nalifanya. Waambie kwanza wana Yanga, waulize viongozi wao sababu gani wanafanya hivi.
Kimsingi ni kwamba Zahera alifungua kesi yake FIFA na FIFA wakaona kwamba ana haki ya kulipwa hizo pesa, na Yanga wameshakuwa communicated na hiyo decision. Yanga baada ya kuwa communicated na hiyo decision wamekuwa aggrieved, kwa maana hawajaridhika nayo. Kwa hiyo wapo kwenye process ya kukata rufaa ya kutokuridhika nayo na hayo maamuzi. Kwa hiyo bado tunafanya mawasiliano na Yanga kuona wamefikia wapi kwenye hiyo rufaa yao, lakini vile vile tunafanya mawasiliano na mwenyekiti wa kamati ya katiba, sheria na hadhi ya wachezaji. Kama tukiona Yanga wanatumia hiyo room ya kukata rufaa kama ni delaying tactics, basi huku kamati ifanye tu maamuzi ya kumlipa, lakini tupo tunafanya mawasiliano kwa karibu kwa pande zote mbili kuhakikisha kwamba haki inatendeka.
Na FIFA walitaka Zahera alipwe tangu mwezi wa ngapi?
FIFA walikuwa kama maamuzi kwamba Zahera anatakiwa alipwe zile pesa zake. Sasa ni jukumu la Yanga kumhakikishia kwamba iza wakate rufaa mapema au wamlipe hizo hela zake mapema. Bado lipo kwenye mchakato, halijafikia tamati. Kwa hiyo na kesi ikiwa kwenye mchakato haijafikia tamati ya mwisho, hutakiwi kuiongelea sana.
Maamuzi hayo yalikuja lini? Sasa Yanga wao ndo wamesema kwamba wanataka kuapili juu ya malipo hayo au?
Yanga wanataka kukata rufaa juu ya malipo hayo.
Sasa kama wanataka kukata na bado hawajakata, huoni kwamba wana kila sababu ya kulipa kwa sababu maamuzi yameshatoka? Au mnawasubiri mpaka muda wao watakaoamua hata ikiwa mwaka 2025?
Kuna reasonable time, kuna reasonable time mheshimiwa. Kwa hiyo hayo mengine katibu wa Yanga hii ndio na room ya kuzungumzia vizuri, lakini kwa kamati ya katiba kuna reasonable time.
Kwa hiyo ni muda gani?
Hawezi kukaa mpaka 2025, 2030. Kuna reasonable time.
Ni muda gani ambao mmewapa Yanga kulingana na kanuni zenu?
Reasonable.
Wewe unaweza akatuambia labda maybe wiki ama wiki mbili, zote zinaweza zikawa reasonable kulingana na uzito wa jambo lenu.
Kwa hiyo umeona kabisa kwamba ni time ambayo haiko determined. Kwa hiyo mwenyekiti atakaa na kamati yake, wataamua ni time gani Yanga inawatosha ku execute hayo maamuzi, unless otherwise watafanya maamuzi mengine.